Tulikuja Azam Complex kwa ajili ya kwenda hatua ya makundi na tumekwenda hatua ya makundi. Wanasimba walitutuma twende tuipeleke timu yao hatua ya makundi. Wanasimba wasingetuelewa hata kidogo, tumeshindwa kuipeleka timu yao hatua ya makundi, na sisi tumeshajinasibu kwamba hatua ya makundi ni hatua yetu ya mpito, yaani ni sehemu ambayo tunatakiwa tufuzu kila siku, asubuhi, mchana, jioni tunafuzu hatua ya makundi. Safari hii tumefuzu kwa namna ngumu kweli kweli. Tumekutana na mpinzani mgumu kweli kweli. Hii leo alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana Power Dynamo kuanzia mechi ya kwanza amekuwa fantastic kweli kweli, ameonyesha uwezo halisi, na sisi kama Simba kusema kweli tunasikitika kumpoteza mpinzani kama huyu Power Dynamo. Laiti Power Dynamo angeingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, basi kwenye group stage angeleta upinzani na angeleta chachu ya mashindano. My brother always nimekunyoa
Mwanao yule ulikuwa naye Zambia yule na ulimwahidi
mwanangu Power Dynamo yuko technical bench, shamnyoa, shughuli yake imeishia hapo. Wale wakacheze ligi ya nyumbani kwao. Kwa hiyo shughuli yao imeishia hapo.
tuendelee.
Haijakuwa soft qualification, yani hatujafuzu kwa namna nyepesi, tumefuzu kwa namna ngumu kweli kweli, na hii ndio football. Na katika siku ambayo wanasimba tumeenjoy football ni pamoja na leo. Yani football unatakiwa matokeo unapigania, unayasubiri, alafu kuja kuyapata yale matokeo unapata ile excitement, na leo tumeipata. Captain John Bocco ametupeleka hatua ya makundi. Tumepoteza mpinzani halisi kweli kweli kwenye hatua ya group stage. Laiti angeingia huyu Power Dynamo group stage ingenoga, lakini bahati mbaya kwa ubora aliokuwa nao amekutana na mnyama mtimiza malengo. Tumetimiza malengo, watu hao group stage, tunasubiri mpinzani wetu kwenye hatua ya makundi.
Kuna baadhi ya mashabiki wetu pengine wanaonekana kama hawana furaha na hiki ambacho kimetokea leo hii hapa, lakini kuna baadhi ya interview ambayo tumekuwa tukizungumza, umetuambia wacha watu wanune, lakini Simba inapata ambacho inahitaji, ni pointi 3 kama hivi kuqualify kwenda kwenye hatua inayofuata.
Ukitazama mwaka jana tumefuzu very softly, yani very comfortable. Tumeshinda Malawi, tukashinda Tanzania, tukashinda Angola, tukashinda Tanzania. Usitegemee maisha yakafanana. Kila siku nasema wapinzani wanatofautiana. Watu pengine walitegemea tushinde kama tufuzu kama ambavyo tulifuzu msimu uliopita, tumpige Power Dynamo kwao, tumpige huku. Sasa football haiko hivyo, wapinzani wanabadilika. Mpinzani wa safari hii amekuja kitofauti, na sisi tumeonesha klasi yetu, tumeweza kufuzu. Lengo kuu ambalo lilituleta hapa ni qualification to the group stage. Hakuna mwana Simba angetuelewa kama tungeshindwa kuipeleka Simba hatua ya makundi, na tumefanikiwa kuipeleka Simba hatua ya makundi. Haya mengine sasa, tumefurahi, hatujafurahi, imenoga, haijanoga, lakini Simba ipo hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na hii inakuwa ni mara ya sita Simba Sports Club kuingia hatua ya makundi. Hakuna klabu yoyote ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara ambaye amewahi kuqualify mara sita kwenye hatua ya makundi. Maana yake ni kwamba klabu inatimiza malengo yake. Ni kweli haifurahishi kwa sababu ushindi ulikuwa ni wa taabu, na hiyo ndio football. Football raha yake unakaa unasubiria jambo. Mama we.
Mnamsalimia. Njoo, njoo, njoo msalimie kidogo. Njoo, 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 njoo.
Mwacha ende.
Njoo, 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 njoo na mani. Simba mwenzetu njoo, njoo.
Mama hasa hasa.
Jamani mna tabia mbaya. Njoo kidogo. Njoo, njoo. Njoo, njoo.
Tuendelee na kazi.
Ngoja, ngoja. Simba mwenzetu amekuja kidogo. Ulikuwa unamsalimia hapa.
Lunyasi
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Diana.
Diana. Umefurahi kumuona semaji la CAF?
Sana.
Umepiga naye picha?
Hapana.
Umefurahi Simba imeenda group stage.
Nimefurahi sana.
Basi. Umeona. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tumequalify na hilo ndo jambo la umuhimu kweli kweli. Lakini lazima kuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna miezi mitatu hapa kuelekea kwenye hatua ya makundi, lazima kuna kazi kubwa tuifanye. Uzuri ni kwamba hatua ya makundi inaanza mwezi wa kwanza huko. Kwa hiyo kuna kazi ya miezi miwili mitatu hapa ya benchi la ufundi kufanyia kazi walau kiwango cha timu kikaongezeka, kwa sababu
Unapiga kelele sana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Ahmed kaja
Interview yetu inaingiliwa kwa sababu hatuwezi kuendelea kushinda kwa namna hii ama kucheza kwa namna hii. Lazima tuongeze ubora wa kikosi chetu ili tuweze kushinda kwa namna ambayo itamfurahisha kila mtu, lakini kwa sasa tupokee tulicho nacho group stage.
Ili limeshamalizika, ratiba inaonyesha kuna mechi dhidi ya Mbeya City ugenini, hivyo hivyo kuna mechi ya Singida Big Stars ugenini. Mechi zote hizi ni za ligi. Baada ya hapo kuna African Football League. Maoni sasa kutoka kwa uongozi mara baada ya hichi kumalizika.
Ya, kwa sasa tunarejea moja kwa moja katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi, kwa sababu siku ya Jumanne kikosi kitasafiri kuelekea Mbeya kwa ajili ya kumfuata Tanzania Prison, mechi ambayo itapigwa katika uwanja wa Sokoine saa tarehe 5 ya mwezi wa 10. Baada ya hapo tunapindua tunakwenda Singida kwenda kumfuata Singida Fountain Gate. Tukimalizana na shughuli za hapa ndani, tunaanza maandalizi rasmi kuelekea African Football League tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo tuna hizi mechi za hapa nyumbani, wanasimba tushikamane, tuchukue alama 6. Baada hapo twende sasa tukajikite kwenye kumwangamiza Al Ahly kwa namna hii ya wasemaga nani mwenda pole, Simba mwenda pole ndo mla nyama eh? Ndo hao sasa. Sisi Simba mwenda pole ndo tunakula nyama, ndio tunatimiza malengo yetu.
Tulikuwa na mashabiki wetu walitufuata Ndola Zambia, kuna wengine wapo katika maeneo tofauti tofauti, wale kwenye fan zone, lakini wengine wamekuwepo hapa Azam Complex Chamazi. Tumalizie kwa kuwapa ujumbe au kuzungumza kwa niaba yao na kufikisha kile ambacho wanatamani kusikia kutoka kwa uongozi.
Tunawashukuru sana mashabiki wetu ambao tulikuwa nao kwenye hii kampeni ya qualifications. Tunasema asanteni sana, pasina kukata tamaa, pasina kuvunjika moyo, tumekuwa nao bega kwa bega na hatimaye hii leo tumetimiza azma ya taasisi, azma ya klabu ya kwenda hatua ya makundi. Sasa unajua uzuri wa maisha ya mpira huwa hayaishi, never end. Yani leo linaisha hili, linaanza lile. Kwa hiyo sasa tunamaliza hili, kesho tunaingia magari, tunaanza kuitafuta Mbeya, tunatoka Mbeya tunaunga Singida, toka Singida Dar es Salaam. Hapa sasa tunakuja kumtafutia dawa Al Ahly.
Na bahati nzuri tunacheza Benjamin Mkapa.
Yes, uwanja wetu wa nyumbani utakuwa umeshafunguliwa Benjamin, tunakwenda kujimwaya mwaya sasa. Hapo sasa hatutaki kelele za watoto. Hapo Simba Sports atakuwa na kazi yake na mkubwa mwenzie Al Ahly, hatutaki hapo, sisi wenyewe tunafanya kazi yetu.
Asante sana.
Asante sana.